Angalia, shule hii imejaa sana. Shule hii imejaa. Tunataka tuharakishe tuwe na shule nyingine kwa haraka. Maana yake ni kwamba wanafunzi wanaopata division 0 na wanaopata division 4 wanakuwa ni wengi kuliko wanaopata division 3, 2 na 1. Na hili huwezi kuwalaumu walimu kwenye mazingira haya, kwa sababu wanafunzi mmejaa, wengine mpo hapa wanywa bangi, wengine mpo hapa mnajua kutongoza wenzenu, utafikiri pepo. Humu humu kuna mapepo humu yanatongoza wenzao, anakuambia mimi sitaki, bado mnatongozwa eh? Nimeona. Kwa hiyo tunataka angalau shule hii basi na yenyewe na wanafunzi wachache, na tuanzishe shule nyingine kwa agenda ya haraka. Walimu wapo 55, wanafunzi mpo 2580. Sasa walimu wanafundishaje kwenye mazingira hayo? Utamlaumu mwalimu kwamba afundishi? Ataweza kukuona wewe ukiwa pepo? Ataweza kukuona unapofanya mambo yako mengine? Sasa tumesema lazima tuone namna ya kuisaidia shule pamoja na mkuu wa shule na walimu wake wote pamoja na viongozi wote wa kata hii. Shule imeanza mwaka 97 na wanafunzi wachache, lakini leo wako 2580. Wanafunzi hawa ni wengi mno, mpo wengi mno, sawa sawa. Wengine humu mnapata mimba kwenye umri mdogo. Nimetoka kuwaambia wenzenu mahali Bikira Maria alipata mimba kwa uwezo wa nani? Ila nyinyi mnapata mimba kwa uwezo wa washikaji. Sasa hiyo tunataka tuikomeshe. Matokeo yanasema umri wenu huu kwa siku moja wanaoambukizwa virusi vya ukimwi wako 200 kwa siku. Kwa mwezi ni 600, ni 6,000. Kwa mwaka ni karibu 72,000 kwenda mbele. Maana yake ukilala ukiamka watu wenye umri wako 200 wameambukizwa virusi vya ukimwi. Na hapa lazima pia hiyo tabia itakuwepo tu. Sasa tunawaombeni sana msome kwa bidii, acheni utoro. Tumekubaliana na askari wote hawa. Mwanafunzi anayeleta utoro, mwalimu akishamshughulikia atupigie simu sisi. Tutakukata mabuti wewe mwanafunzi mpaka ukome. Ile tabia kwamba mwanafunzi apigwe viboko, nenda katafute shule kwenu. Mmeelewa mpaka hapo? Tunataka tuweke taaluma nzuri ili wazazi waje wafurahie matokeo ya ninyi kuwa wanafunzi bora. Sawa sawa jamani? Na mkawaambie wazazi wawasimamie vizuri kwenye taaluma. Ole wenu nione mnapotoka mnashikana shikana, mwanaume na mwanaume na mwanamke. Mnajifanya mnapiga stori za masomo. Nitamuita RPC atawatandika. Mmenielewa? Baada ya kusema haya, asanteni sana na Mungu awabariki. Sasa mtawanyike, nendeni madarasani.